Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 23 amekamatwa na jeshi la polisi huko nchini Afrika Kusini kwa kosa la kumuua mpenzi wake kwa kumshambulia na mawe hadi kufa kutokana na wivu wa kimapenzi. Msemaji wa jeshi la polisi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo amesema limetokea Agasti 23 huko Limpopo kwenye kijiji cha Kome, Afrika Kusini. Mtuhumiwa amemuua mpenzi wake huyo mwenye umri wa miaka 17 ambaye alimtuhumu kwa usaliti. Polisi wamesema kuwa taarifa ya polisi inadai kuwa mtuhumiwa alikuwa na marehemu siku ya tarehe 20 na inasemekana kuwa marehemu alipokea simu kutoka kwa mwanaume mwingine, jambo ambalo halikumpendeza mtuhumiwa. Mwanaume huyo alimtuhumu marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Promise kuwa na mahusiano na aliyempigia simu, jambo ambalo lilimpelekea kuanza kumshambulia na mawe hadi kufa. Polisi walipigiwa simu na kukuta mwili wa marehemu ukiwa na majeraha ya mawe. Akizungumza na vyombo vya habari, mjomba wa marehemu Promise amesema kuwa mtoto wake huyo alikuwa na ndoto za kusomea udaktari baada ya kumaliza shule. I just imagine jinsi gani ambavyo jamaa atakutana na haya makosa mawili. Kwanza, kosa la kutekeleza mauaji, lakini pia alikuwa anatembea na mwanafunzi, kwa sababu ukiangalia hapa Promise alikuwa na miaka 17 na chini ya miaka 18 obvious popote pale ulimwenguni basi unakuwa unatuhumiwa kwa kosa la ubakaji. Kwa hiyo jamaa hapa na makosa mawili, basi tena ameshamalizia maisha yake ndani ya jela. Hakuna namna hapa kwa makosa kama haya ambayo jamaa atakutana nayo.